Lakini ndio kama nilivyosema, watu wengi tayari washamfahamu vingine. Kwa hivyo ikiwa shekhe kakusudia hivi nilivyofikiria mimi na hivi nilivyofahamu mimi, basi inakuwa hakuna ubaya maneno yake, kwamba wewe ikiwa wewe ni tajiri, una mapesa ya kutosha, kwa nini mwache ndugu yako maskini mpaka afike hadi ya kupewa zaka? Lakini ikiwa anakusudia hivyo waliofahamu watu, ikiwa anakusudia hivyo kwamba haifai kumpa mtu, yani mtu kumpa zaka ndugu yake, basi maneno haya ni kinyume na walivyosema wanavyuoni wote wa madhehebu zote. Wanavyuoni hawakusema hivyo, mfahamiana. Wanavyuoni wamewatoa watu wawili tu, baba na mtoto, wa madhehebu zote. Tena kuna hali kama utakavyoona hapa, wakati mwingine hata baba na mtoto, kuna hali nyingine baadhi ya madhehebu wanajuzisha kwamba apewe zaka. Mtoto taban, takriban madhehebu zote anapewa zaka ikiwa kama nilivyokuelezeni, mtoto yule kishakuwa mkubwa, anajitegemea na yuko mbali na baba yake au wazee wake, anakaa peke yake na ile maskini, anapewa zaka, anaweza kupewa zaka. Lakini kwa wewe unamuendesha, kumpa zaka ile maana yake ni kujinufaisha mwenyewe. Kwa hivyo inakuwa katika hali kama hiyo inakuwa humpi. Kwa hivyo leo darasa leo ni kunukulieni tu maneno ya maulama wanasema nini kuhusu mambo haya katika kila madhehebu, quotation moja moja. Ukirudi katika kitabu Al-Bahru Raiq, Al-Bahru Raiq kitabu maarufu sana cha madhehebu ya Hanafi, juzuu ya 5 ukurasa 409, kilichotungwa na Ibn Nujaim Al-Misri, anasema maneno haya: rajulun ya'ulu ukhtahu au akhahu au ammahu fa arada an yu'tiyahu zakata fa in lam yafrid alqadhi alayhi nafaqa jaz. Mfahamiana kwamba mtu ambaye kwamba anamuendesha dada yake au ndugu yake mwanamke na ndugu yake mwanamme au kaka yake au ami yake, yeye ndo anawaendesha hao. Lakini kuendesha kwenyewe si kwamba kadhi kamlazimisha kwamba awaendeshe, umefahamiana eh? Bali anawaendesha tu mwenyewe. Basi watu hawa inafaa kuwapa zaka kwa sharti hiyo kwamba isije ikawa kadhi kamlazimisha kwamba hawa uwaendeshe. Ikiwa kamlazimisha kadhi, tayari washakuwa nini? Washakuwa na wao miongoni mwa wale ambao kwamba ni wajibu juu yake kwamba awaendeshe, na kwa hivyo nakuwa hawezi kuwapa zaka. Lakini ikiwa kadhi hakutoa amri hiyo kwamba lazima awaendeshe, basi mtu anasema shekhe huyo kitabu hicho maarufu kwamba mtu anampa zaka ndugu yake na kaka, ndugu yake mwanamke, ndugu yake mwanamme na ami yake, wahalumma jarra. Hiyo nukulu moja kutoka katika kitabu cha Mahanafi. Ukenda katika Malik, madhhabi Malik, Ibn Malik, kitabu cha Al-Qarafi anakita Dhakhira, anasema kwamba wal ab ma'a al-ibni yamtana'u al-qawd bainahuma wa daf'u az-zakat ilayhi wa man'u ash-shahada. Baba na mtoto basi hairuhusiki kulipiza kisasi. Yani ikiwa baba kamuua mwanawe basi hafanyiwi kisasi. Tumefahamiana eh? Lakini si kwamba amekubaliana, ndio kauli ya jumhuri. Al-Imam Malik kwa hakika ana kauli nyingine yeye kidogo, ana kauli nyingine Imam Malik. Hal kadhalika kumpa zaka baba na mtoto, hakuna kupeana zaka baba na mtoto. Hal kadhalika kwenda kutoa ushahidi mahakamani, unakwenda mtu kashtakiwa akaleta shahidi wake mwanawe au shahidi wake ni baba yake. Hakuna ushahidi kama huo, kwa sababu ni yeye mwenyewe yule. Halafu akasema walaisa baina al-akhi wa akhihi shay'un min dhalik, ama ndugu wawili, mtu na ndugu yake, hayo hayawahusu. Yani mtu na ndugu yake wao, ikiwa atamuua atauliwa, zaka atampa, ndio maana yake hayo maneno yake. Huyo nani? Hao ni madhhabi ya Malik.
Mashafii kwa hakika nilijaribu kurejea kitabu chao maarufu Al-Muhadhab, lakini sikuweza kupata jawabu ya wazi, lakini kuna maneno yanafahamika ambayo sikuyatayarisha hapa, kwamba hata katika hali hata baba na mtoto vile vile, baba kama wanavyosema ibadhi vile vile kwamba baba na mtoto hakuna kupeana zaka, lakini wanasema ziko hali, kasema ziko hali, Imam Nawawi kasema katika sharhi yake Al-Muhadhab, ziko hali ambazo kwamba inawezekana baba akampa mtoto zaka au mtoto akampa baba zaka. Ama kwa hakika hali kwamba mtoto apewe zaka na baba yake, hali yake mimi binafsi naifahamu na tumeeleza sana, lakini je, ni hali gani mtoto aweza kumpa baba zaka? Mimi hali hiyo sijui, isipokuwa labda iwe kama vile alivyosema Hanafi kwamba iwe kadhi kaamrisha kwa amri ya kadhi. Umefahamiana eh? Lakini kwa hali yote umuman ni kwamba madhhabi yao pia inafahamika hivyo hivyo na vile vile. Ukija katika Mahambali, na huyu shekhe ambaye kwamba ametoa hiyo klipu, tabani atakuwa ni Hambali kwa sababu nafikiri ni Mkuweti au ni Msaudia, na watu wa huko kwa sasa hivi wanafuata madhehebu hiyo ya Hambali zaidi yani. Je, yeye anasema kitu gani? Mahambali anasema kitu gani? Ukirudi katika kitabu cha Ibn Qudama maarufu, kitabu kinajulikana Al-Mughni, juzu ya 5 ukurasa 280, anaanza kwa maneno haya, anasema faslu section yani, idha tawalla ar-rajulu ikhraja zakatihi falmustahabbu an yabda'a biaqaribihi alladhina yajuzu daf'u zakati ilayhim. Ikiwa mtu ataitoa zaka yake mwenyewe, atakaa mwenyewe atatoa zaka, basi inapendekezwa zaidi kwanza aanze na jamaa zake wa karibu ambao kwamba inajuzu kuwapa zaka. Fa inna Zainaba sa'alat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Zainab mtoto mtume alimuuliza mtume baba yake, ayujzi'u anni min as-sadaqa an-nafaqatu ala zawji, je, inafaa mimi kwamba nitoe katika zaka yangu, yamefahamu, nitoe katika zaka, ile zaka nimpe nafaka mume wangu, yani ampe mume wake. Faqala an-nabi sallam laha ajran, ajru sadaqa wa ajru al-qaraba. Akamwambia mtume kwamba kufanya hivyo basi utapata ujira mara mbili, kwanza itakuwa umetoa zaka yako ile, na ya pili itakuwa umetoa sadaka. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Na katika lafzi nyingine, katika lafzi hiyo hiyo, ayasauni an asna'a sadaqati an ad'a samahani an ad'a sadaqati fi zawji wa bani akhi li aitam, je, inanifaa mimi, inanipa nafasi kwamba niwape zaka yangu nimpe mume wangu na watoto wa ndugu yangu ambao mayatima? Mtume akasema faqala na'am laha ajrani, hiyo ina ujira mara mbili hiyo, ajru sadaqa wa ajru alqaraba, ujira wa sadaqa wa zaka yani, na ujira wa nini, wa kufungamanisha udugu. Kaipokea Nasai. Hal kadhalika akazungumza mambo mengi hapa, akazungumza mpaka mwisho huku tena akaishia kusema maneno haya. Waqala, yani al-Imam Ahmed, kwanza kabla ya hapo akasema, anasema Imam Ahmed, in kana qad awwada qauman birran fayaj'alhu fi malihi wala yaj'alhu fi zaka wala yu'ti zakata man yamunu wala man tajri alayhi nafaqatu wa in atahum lam yajuz. Waqala Abu Daud, kwamba Imam Ahmed anasema kwanza hapo kwamba zaka mtu hampi yule mtu ambaye anamuendesha na kama utafanya hivyo basi inakuwa hilo halifai. Halafu akasema waqala Abu Daud qultu li Ahmad yu'ti akhahu wa ukhtahu min az-zakah. Yani al-Imam Ahmed anaulizwa, sawa, anaulizwa nani? Na Abu Daudi. Abu Daudi msimulizi wa hadithi. Qultu li Ahmad yu'ti akhahu wa ukhtahu min az-zakah, je, inafaa mtu kumpa zaka ndugu yake mwanamume na ndugu yake mwanamke? Ndio swali letu lipo hapo. Qala, akasema na'am, ndiyo, idha lam yaqi bihi malahu au yadfa'u bihi madhamma, kwamba hajakusudia kwamba ni njia ya kuilinda mali yake, kwamba unatoa hii zaka Kwamba mali yako isipotee, usije kwa nia hiyo, yani kwamba mali yangu isije mbali. Ni kwamba nao ni mafakiri wanastahiki, basi wanapewa zaka. Au anakusudia nini? Anakusudia kwamba anatoa ili asipate lawama tu, kwa mfano. Yote hayo hayafai, lakini kumpa zaka ndugu yako inafaa. Hayo maneno nani? Al-Imam Ahmad bin Hanbali. Hiyo madhehebu ya tatu. Sasa ukirudi katika fatawa za hawa Mahambali, nimerudi kutazama katika kitabu cha katika fatawa, katika electronic, katika fatwa Shabaka, muulizaji anauliza swala hili, anasema: alayya zaka waliya ikhwatun ya'maluna bimartabat jayida ahaduhum 1000 dinar wa akhar aqal lakinnahum yaqumuna bi'a'malin fi albayt fahal tajuzu zakat lahum. Mimi nimepaswa kutoa zaka, zaka imeniwajibikia na nina ndugu zangu ambao kama wanafanya kazi wana vyeo tofauti vizuri vizuri, vyeo vyao vizuri, mwingine anapata dinari 1000, mwingine anapata mwingine chini ya hapo, lakini wanafanya kazi za nyumbani hapa. Je, niwape zaka? Fatwa ikatoka hii kama inavyofuata. Anamwambia fazakatu wajibatun alayka litawafur shurutiha wa hiya bulughu nisab wa hawlani alhawl. Zaka tayari ishakuwajibikia wewe kwa sababu sharti zake zote zimeshapatikana, kiwango cha zaka unacho na muda ushafika wa kutoa zaka. Amma bikhususi daf'u zakati ila ikhwatik fa innahu yunzaru fihi, ama kuwapa zaka ndugu zako, basi hili linatazamwa ndani yake. Fa in kanu fuqara jaza daf'u zakati ilayhim, ikiwa hawa ni mafakiri ndugu zako maskini, basi inajuzu kuwapa zaka. Wala fi dhalika ziyadatu ajr, na wewe utapata ujira ziada, malipo yako yatakuwa makubwa zaidi. Hivi ndivyo ambavyo kwamba anasema madhehebu nne za Kisuni kuhusu zaka. Ukija katika madhehebu ya Kiibadhi, kwanza ni someeni hapa katika kitabu cha Sheikh Khalili, Samahati Sheikh Al-Khalili kauliza masuala kama hayo katika kitabu chake cha Fatawa kama mnavyokiona hichi hapa, ukurasa 287, anaulizwa hivi: hal tastahiqu al-ukht wal bint az-zaka, je, dada na mtoto mwanamke wanastahiki zaka? Akasema hivi: naam in kanata fi ma'zilin anhu walam yakun mas'ulan an aulihima wa kanata faqirataini, ndiyo wanapewa zaka kwa sharti kwamba wawe mbali, sio wewe ndio unaoendesha. Wako mbali wanajiendesha wenyewe, na wewe hukulazimika kwamba uendeshe katika hali kama hiyo. Nao ni mafakiri, wanapewa zaka, sawa eh? Lianna sarfa zakati ila alaqarib alfuqara mimma yudha'afu alajr, kwa sababu zaka ukiwapa majamaa zako mafakiri, basi malipo makubwa zaidi. Hiyo fatwa ya Samahati Sheikh katika sehemu moja, na katika sehemu nyingine kaulizwa vile vile, naam, anaulizwa swali linafanana hilo, hal lilab i'ta'u zakata malihi li ahadi abnaihi albalighina almadinin, naam, lilbalighina almadinin. Je, baba anaruhusika kuwapa zaka watoto wake au mmoja katika watoto wake ambao kwamba shafika balighi, watu wazima ambao kwamba wana madeni? Shekhe kajibu hivi: la haraja alayhi in ata ahad auladihi almustahiqina min zakati malihi in kana munfasilan anhu mustaqillan bishu'uni ma'ishatihi la siyama in kana qad rakibathu ad-duyun ila akhir ma qala, kwamba ndiyo jawabu inafaa, hakuna ubaya kumpa mtu zaka mtoto wake au watoto wake ikiwa wako mbali, hawako chini yake anaoendesha, sawa eh? Ambao kwamba tayari wenyewe wanajiendesha wenyewe, hususan ikiwa mtoto huyo ana madeni. Hiyo jawabu moja au jawabu mbili za Samahati Sheikh Al-Khalili a'azzahu Allah Ta'ala. Ukirudi katika electronic Library ya Kiibadhi utakuta katika kuna swali hili limeulizwa na mwenye kujibu inavyoonekana ni mwenye Sheikh Khalil mwenyewe vile vile, kwa sababu humu ndo majibu ya Sheikh Khalil na Sheikh Kanubi, lakini mara nyingi tutakuwa tunajua kwa approach yao, uslubu wao, kila mtu anavyojibu, lugha yake anavyotumia, unakuwa tushamzoea, tunamjua. Hivi naonyesha ni Sheikh Khalil kajibu. Anaulizwa kam nisabu an-nuqud wa hal yajuzu an yu'ta al-ikhwa wal akhawat min az-zaka. Je, pesa inatolewa zaka inatakiwa ifike kiwango gani? Riali ngapi ndio inatoa zaka? Na je, mtu anafaa kumpa zaka, kuwapa zaka ndugu zake wa kike na wa kiume? Jawabu, nisabu an-nuqud ay nisabu awraq an-naqd huwa nisabu al-asl. Nisabu ya yani kiwango cha kutoa zaka cha pesa ni kiwango cha asili. Wal aslu imma dhahab au fidda, na asili ama itakuwa ni dhahabu au ni fedha. Fahadhi awraq imma an takuna muthammana bidhahab wa imma an takuna muthammana bilfidda. Hizi pesa ambazo tunazo hizi noti hizi kule serikalini, ama itakuwa wameweka dhahabu wao halafu ndio wanafanya pesa, au wameweka fedha wanafanya pesa. Kwa hivyo je, serikali ya nchi hiyo inafanya kitu gani? Na kwa siku hizi tena ibakisha nini? Kuna dhahabu, hakuna tena fedha. Fa in kanat musammana bidhahabi fanisabu huwa nisabu dhahab, ikiwa zimefanywa thamani ya dhahabu basi kiwango chake ni dhahabu, yani dhahabu ni gramu 85 ndio unatolewa zaka. Kwa hivyo ikiwa una pesa wewe ambazo kwamba wingi wake ni sawa sawa na thamani ya dhahabu gramu 85, ndio tayari hapo zaka imeshakuwajibikia. Halafu akaendelea jawabu yake mpaka mwisho akasema, wala mani'a min i'ta'i al-ikhwa wal akhawati min az-zakati, wala hakuna pingamizi kuwapa ndugu zako wa kiume na wa kike kuwapa zaka, liannahum laysu fi hukmi al-auladi, kwa sababu hawa wao si katika hukumu ya watoto, si watoto hawa. Alladhina yukallafu al-insanu aulahum, ambao kwamba mtu anakalifishwa kwamba awaendeshe. Wasadaqa ala al-faqir hiya sadaqa, lakini sadaka kuna kumpa maskini ni sadaka tu, yani zaka kumpa maskini ni zaka tu basi. Wa ala al-faqir al-qarib hiya sadaqa wasila, na ikiwa utampa fa maskini ambaye kwamba yuko karibu ni jamaa yako, basi unapata thawabu mara mbili. Moja ni kwamba umetoa zaka, na ya pili umetoa inakuwa ni sila, kwamba wewe nini umeunganisha ule udugu, unaendeleza udugu baina ya nini. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ni baadhi ya nukulu za madhehebu tofauti. Kwa hivyo tunarudi katika suala hawa watu wengi wanaojiuliza na kuhusu klipu. Klipu Sheikh Emil mfahamu hajakusudia hivyo, mliofahamu nyinyi au wanafahamu wengi kwamba haifai kumpa mtu zaka ndugu yake. Anakusudia kwamba wewe kama ni tajiri, inakuwa kuwaje wewe umweke ndugu yako mpaka afike hali ya kwamba stahiki zaka? Lakini kwa upande mwingine maneno yake haya yanantabiq, yani yanaweza kutendewa kazi katika nchi kama zao hizi za Khaliji, yani huko Kuwait kwao na Saudia, si kwetu. Na hata hapa Khaliji si watu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ambaye kwamba imemwajibikia zaka si mara zote ni tajiri. Nimefahamiana eh? Kwa mfano mimi na miliki riali 1000, 2000, 2000, 1000 kidogo, hata 2000 haifiki. Tayari nishakuwa nitoe zaka, aseme na 2000 riali nitoe zaka, ni riali 50, si tajiri mimi. Kwa riali 2000 hata kiwanja sipati. Nimefahamiana eh? Hata kiwanja sikipati, lakini zaka nishakuwa ishani wajibikia, na kama na ndugu yangu maskini, kwa hivyo bora nimpe ndugu yangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini labda anakusudia yeye kwamba watu wanakuwa matajiri, matajiri wana pesa, ukamwacha ndugu yako mpaka akafika hali ya kuwa apewe zaka, hilo kweli halipendezi na halielekei. Nimefahamiana eh? Kwa hivyo nafikiri Sheikh anakusudia hivyo. Nafikiri nimefafanua na nimefahamu. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.